Shuhudia Tonoka ni mfanya biashara wa maembe kwenye kijiwe mama cha mia yote Mibula. Hii biashara ninaipenda sana kwa msimu kama huu wa maembe. Kwa mfano tukianza na maembe utakuta tunawafunga mwezi wa tatu. Tukianza na maembe tunauza mparachichi, malimao, machenza. Tunafunga hapo kwenye mwezi wa tatu hivi. Lakini biashara zote hazifanani kama biashara ya maembe. Biashara ya maembe ni biashara ambayo tunaipenda sana, maana inatusaidia kwa vitu mbalimbali, kwa mfano kula, kuvalisha watoto kwenye Krismasi, kusomesha, kazi mbalimbali. Yaani tunauza hivyo hivyo kidogo kidogo. Mungu anatusaidia. Utakuta sometimes tumechuma junia tunamaliza, au muda mwingine hatumalizi, lakini hatukati tamaa. Utakuta umechuma junia unauza kindoo kimoja hata kama ni siku ngapi tatu, lakini hatukati tamaa, tunaendelea kuuza, maana biashara ndivyo ilivyo.
Sawa sawa. Nyinyi mnachuma maembe, mnanunua au mnaenda kuchuma kwenye shamba la mtu?
Hapana, haya maembe tunanunua kwa mfano tunaenda kwa nanili wale wakongwe wa mji. Kuna akina baba wana maembe, ndio tunaenda tunanunua kwenye mti, tunakubaliana mti mzima hadi msimu wa maembe utakapoisha.
Mhm.
Tunanunua. Kwa mfano anajipimia bei mwenye mti kwamba huu mti labda ukistawi sana atasema 70 au 20, shingapi. Kwa hiyo tunanunua. Tunachuma hadi maembe yatakapoisha.
Mm. Sawa sawa. Kwa kipindi ambacho maembe yalikuwa hamna, huwa unafanya shughuli gani? Msimu wa maembe ambao msimu
Hapa au sehemu nyingine.
sijajua msimu wa maembe, msimu sasa mfunga mwezi wa tatu. Baada ya mwezi wa tatu hao mnafanya shughuli gani zingine za kujiingizia kipato?
Kwa mfano mimi akifunga maembe au yakiisha, yani machenza, machungwa, malimao, nafanya kazi ya miogo. Nakaanga miogo kwenye shule ya msingi mpaka ndo ni kazi ninayoifanya. Nauza shuleni, naenda na landani kuuza hiyo hiyo miogo.
Sawa sawa. Kuna changamoto yote ambayo mnakumbana nayo kwenye biashara yenu hapa?
Yaani changamoto ya hapa ni kwa mfano ajali ndo tunazokumbana nazo sana tu. Yaani ni Mungu tu anasimama katikati yetu. Kwa mfano utakuta upo kuuza pikipiki hujaiona inakuja na kugonga, lakini Mungu anatuokoa, maana ni wachache sana walioumia hapa, sio kwamba ni idadi kubwa, hapana. Kama sijakosea ni watu watatu toka tuanze.
Mm. Kuna kiongozi wa mtu wa serikali amewahi kuja kukaa na nyinyi hapa kuongea na nyinyi juu ya kuboresha hii biashara yenu?
Ndio wapo viongozi wetu, kwa mfano mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji, wanakuja hapa, wanatupanga vizuri ili mfanyeje, mfanyeje, kutusimamia kwenye usafi ili tuwe wasafi, maji yawepo na ndoo za kuwekea takataka ziwepo, na shimo ambayo tunaenda kutupa maembe yaliyo, kwa mfano yakirudi kama madogo haya ya njano, yakikaa siku mbili yanaoza. Kwa hiyo tunachimba shimo ya kwenda kutupa hayo maembe.
Mm.
Kwa jina naitwa Sifa Hezroni Ng'oma, ni mwenyeji wa mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo hapa sisi ni kipindi cha maembe, ina maana embe ni tunda la msimu. Kwa hiyo si hapa tunakuja kujipatia kipato kidogo kidogo kufuatana na, yani inatusaidia. Ili tunda likija, msimu wake ukifika, tunaleta hapa barabarani, inatusaidia kwa shida mbalimbali. Kwa mfano njaa, watoto kulisha, kusomesha, tunapata hivi hivi michango midogo midogo. Tunasomesha kwa kupitia hili embe, unaona. Kwa hiyo sisi kipindi cha maembe, kipindi cha msimu wa maembe, tunda hili inakuwa ni msaada tosha kwetu. Kwa sababu vipato vingine kwa sabuni, mafuta, nini, mboga, yani shida ndogo ndogo, lakini sio kwa inatusaidia kimaisha kabisa, hapana. Ndio shida yetu ambayo imetufanya tuje hapa barabarani kujipatia, yani kujipunguzia matatizo madogo madogo.
Kutokana na biashara ambayo mmekuwa mkifanya hapa kila
Kila msimu kwa tunda hili hapa.
Biashara ikoje hapa? Biashara mnaionaje?
Hapa biashara inafuatana na mwaka. Utakuta saa nyingine au kwa wiki au kwa mwaka, inafuatana na mwaka. Kwa sababu kwa sasa hivi angalau kidogo, kwa sababu maembe hamna, yapo mengi, hajazaa kwenye miti. Ila kama maembe yapo, yani tuseme ni inafuatana na yani mwaka. Utakuta mwaka huu hela inakuwa ya shida, mwaka mwingine hela inakuwepo. Kwa mwaka huu ni neema, hela ipo. Kwa hiyo hata maembe haya hapana, tunapata hela ya kula.
Kwa mfano, hata kama sio kiuhalisia, kwa mfano labda kwa makisio, kwa siku unaweza kuingiza shilingi ngapi au kwa wiki?
Inafuatana na mzigo ulivyobeba. Utakuta saa nyingine wazoefu wa kuuza. Hapa kuna uzoefu. Kwa mfano mimi nikibeba ndoo zangu 5, nikimaliza zote hizo ndoo 5, naona ni mafanikio. Unaona? Kuna mwingine utakuta amebeba junia, anamaliza lote. Utakuta saa nyingine niliyobeba ndoo 5 na nauza ndoo 3. Lakini bado nitakuwa na, yani nimeingiza hela ya kukosa kula na watoto.
Ndoo moja kubwa inauza shilingi ngapi?
Ndoo kubwa hii kama hii. Hii hapa inauzwa shilingi 6,000.
Ndoo ndogo
3,000.
lita moja?
Lita moja hapana, hatujai.
Lita mbili.
Lita 2. Sado 1,500 kwa 1,000.
Sado.
Yaani hapa nazungumzia kwa mwaka huu ndo hii hapo ndogo 3,000 kwa 2,500.
Ngo kwa maone huko bibi.
Hii ndo kubwa 5,000, 3,000 na yenyewe unaweza kauza yani siku kama siku.
Itakona. Owa mabonde ko wana kumake duku.
Ikiwa siku nzuri unauza ndoo ndogo 3,000, ikiwa siku mbaya unauza hata 2,500, 2,000 unauza ili usikose hela ya kula.
Ngo wa ko nyara iko duku. Dada pio ko na